Habari za Yesu
The report of Jesus
sio habari za huzuni,
is not the report of sadness.
ni habari ya furaha kwetu.
It's the report of joy to us.
Malaika
Angels,
akawaambia malaika wale mamajusi, wale wachungaji, akawaambia
he told angels, that wise men, those shepherds, he told them,
msiogope,
do not be afraid.
msiogope, kwa maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa.
Do not be afraid. For unto you the child is born.
Mtoto amezaliwa.
The child is born.
Kwa ajili yenu nimewaletea habari njema.
For you, I brought for you good news.
Yesu ni habari njema,
Jesus is the good news
Amen.
sio habari ya huzuni.
Yes.
and not the report of sad.
Na kwa sababu Yesu ni habari njema, leo utatoka na habari njema hapa.
And because Jesus is good news, today you come out with the good news.
Amen.
Habari njema ya maisha yako,
Good news of your life,
Amen.
habari njema ya familia yako,
good news of your family,
Amen.
habari njema ya afya yako.
good news of your health.
Amen.
Habari njema ni nini?
What is good news?
Kama kulikuwa na mgonjwa akipona, ni habari njema.
If they are sick, if he is healed, that is the good news.
Amen.
Kama kulikuwa na mfungwa
If there was a prisoner, if he is released, it is a good
akifunguliwa, ni habari njema.
Amen.
news.
Kama kulikuwa na mwenye kiu ya maji
If there was someone thirsty over water and he is given a water, it is the good
akipewa maji, ni habari njema.
Amen.
news.
Na maisha ya watu wengi
And most people's lives,
yamejaa habari mbaya.
they are full of bad reports.
Unapokuwa chini ya utawala wa mali,
When you are under the rulership of possessions, under the rulership of diseases, under the rulership of poverty, you are a good
chini ya utawala wa magonjwa, chini ya utawala wa umaskini, wewe ni habari mbaya.
Mm.
Kwako ni habari mbaya.
report, bad report. To you is the good is bad report.
Lakini mimi niliyesimama hapa
But whom I am standing here, I've brought for you good news.
nimeleta habari njema. Nimeleta habari njema, sio ya kubahatisha, ya uhakika.
I've brought good news, and not of lacking, is of assurance.
Uliye mgonjwa utapona.
Who you sick, you be healed.
Uliye mgonjwa kiuchumi utapona.
You who you are sick in economy shall be healed.
Amen.
Uliye mgonjwa katika habari ya swala ya kuolewa au kuoa utapona.
You who you sick in concerning marriage, of being married and
Amen.
Yote ni magonjwa tu.
get married, all of them are diseases.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kuwa mgonjwa maana yake kuwa na kiu ya kitu fulani.
Being sick, it means to have a thirsty over something.
Unatamani upate hela.
You wish to get money.
Unatamani upate kazi.
You wish to get job.
Unatamani uolewe au hujaolewa.
You wish to be married.
Unatamani upate ndoa upate.
You wish to get married, you don't get.
Huo ni ugonjwa.
That is sickness.
Ni kiu.
It is the thirst.
Kuwa mgonjwa maana yake kuwa na kiu cha kitu fulani.
Being sick means to have thirsty of a certain thing.
Aliyelala pale ameletwa amebebwa, kiu yake,
Who is lying down there, brought carried, it's he's thirsty.
kiu yake aanze kutembea, awe mzima, awe mzima.
He's thirsty is him to start walk, to be whole.
Na nataka nikwambie wewe uliye pale
And I want to tell you, you who you're there, and you, they brought you carried.
na wewe uliyeletwa umebebwa, hujakuja hapa kubahatisha, umekuja kupona.
You did not come here to chance. You came to be delivered.
Wangapi wana uhakika wanapona leo? Wangapi wana uhakika maisha yao yanafunguka leo?
How many have assurance that their lives will be delivered today?
Wangapi wana uhakika leo inakuwa?
How many are sure that today will happen?
Yesu
Jesus,
aliwakuta watu wenye kiu ambao wanajua haiwezi ikaisha.
he found people who have thirst, who don't know that it will never end.
Kaka yao amekufa na wanajua hawezi kufufuka.
Their brothers was dead, and they know that he will not rise.
Wanatamani kumuona lakini hawezi kufufuka.
They wish to see him, but he's dead.
Akaja maji ya uzima anaitwa Yesu Kristo.
And the living water, Jesus came, and he asked them, they told him, if you would have come early,
Akawauliza kwanza, akamwambia ungewahi tulipokuwa tumekutumia ujumbe,
Yes.
when we sent you a message, we will
tusingekuwa na kiu hii,
Yes.
not have this thirst.
kaka yetu asingekufa.
Mm.
Our brother would have never died.
Na kuna watu hapa wanasema ningemjua mtumishi wa Mungu Mwamposa zamani,
And there are people here saying, if I would have known the man of God,
Yes.
lile jambo lisingetokea,
Mwamposa, these things will not happen.
Amen.
nisingekuwa hivi leo.
Amen.
It won't be like this today.
Nasema utafanikiwa zaidi ya vile ulivyokuwa unafikiri.
I say you shall prosper more than how you think.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive in the name of Jesus.
Sasa dada yake akasema,
Now,
Yes.
her sister says, his sister says, Bwana mkubwa, Our brother is already
Master, master, kaka yetu amekufa,
Yes.
dead.
tunatamani tungekuwa naye,
We wish that he will be with us now.
tusingependa kumpoteza,
We would have not liked to lose
Yes.
lakini amekufa.
him, but he is dead.
Hii ni kiu yetu ya siku zote, hatutamuona tena.
This is our thirsty always that we will not see him again.
Yesu akamwambia, hiyo kiu imeisha,
Jesus told him that thirst is over.
kaka yako atafufuka leo.
Your brother will be resurrected today.
Yes.
Akasema, najua sio leo,
And he said, I know it is not today.
Yes.
atafufuka siku ya mwisho.
He will resurrect it in the latter days.
Yesu akamwambia, unayesema naye
And Jesus told him, the one you're talking to
Ufufuo.
ndiye huo ufufuo,
is that resurrection.
Yes.
ndiye Bwana wa ufufuo,
It is the Lord of
Yes.
kwa atafufuka leo.
resurrection. He will risen today.
Yes.
Ninataka nikwambie, utapona leo,
And I want to tell you, you shall be healed today.
Amen.
utafanikiwa leo,
You shall prosper today.
Amen.
utafunguliwa leo.
You shall be delivered today.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Inua mkono juu, sema leo napata raha.
Leo napata raha.
Say, today I'll find rest.
Leo kiu inaisha.
Today thirst will be over.
Leo kiu inaisha.
Kiu ya maisha inaisha leo.
Kiu ya maisha inaisha leo.
The thirst of life will end today.
Kiu ya maisha inaisha leo.
The thirst of life will
Kiu ya maisha inaisha leo.
Kiu ya afya inaisha leo.
end today.
Kiu ya afya inaisha leo.
The thirsty of health will end today.
Kiu ya uchumi inaisha leo.
The thirst of economy will
Kiu ya uchumi inaisha leo.
Kiu ya utajiri inaisha leo.
end today.
Kiu ya utajiri inaisha leo.
The thirst of richness will end today.
Kiu ya kuolewa au kuoa inaisha leo.
Kiu ya kuolewa kuoa inaisha leo.
The thirst to be married and to marry will end today.
Kiu ya kupata mtoto inaisha leo.
The thirsty to get your child will be over today.
Kiu ya kupata mtoto inaisha leo. Yohana
Aha. Soma.
11 kuanzia mstari wa 21.
John 11:21.
Ndio.
Basi Martha akamwambia Yesu,
Martha akamwambia Bwana Yesu, Bwana,
Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yangu hangalikufa.
kama ungekuwa hapa ndugu yangu asingekufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
Lakini kimuomba Mungu, aha,
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
rudia tena,
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
rudia tena.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Na mimi nakwambia leo utapona,
And I tell you, today you shall be healed.
Amen.
leo utaponywa.
Amen.
Today you shall be healed.
Kila lililokufa kwenye maisha yako litafufuka.
Everything which is dead in your life will be resurrected.
Amen.
Kila ulichoibiwa na amuru kianze kurudi sai
Everything which was stolen, I command it to come
Amen.
mara saba.
back now 7 times.
Amen.
Kama waliiba kwa mazingaombwe, mimi nimekuja na miujiza,
If they stole magically, I've come with miracles.
Amen.
naamuru pesa zako zikurudie mara saba.
I command your money to come back to you 7
Amen.
Naamuru viungo vyako virudi mara saba.
times. I command your organs to come back 7
Amen.
Sasa mwingine atajiuliza, sasa wale wachawi
times. Now another one will be
walioniibia watabaki na nini sasa?
asking them, those who have steal from me,
Watajua wenyewe, kwani wao walijua utabaki na nini?
they'll know themselves.
Lazima wabaki tupu kabisa.
They did not know that he must be empty
Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa nikiwa kwenye madhabahu hii, chochote kilichochukuliwa mikononi mwako kwa njia ya ushirikina, ninaamuru dakika hii kianze kurudi.
indeed by the authority which I am given while I'm in this altar. Anything which was taken away from your hand in sorcery's way, I command it in this minute to come back.
Amen.
Ninakipa dakika 7 kiwe kimerudi.
I give it 7 minutes, it
Amen.
Amen.
Kazi yako hiyo imerudi,
should be come back.
Amen.
Ndio.
Your work to be returned back.
biashara yako hiyo imerudi, ndoa yako hiyo imerudi,
Your businesses to be returned back. Your marriage to
Yes.
afya yako hiyo imerudi,
be back.
Ndio.
Your health to be back.
maisha yako yayo yamerudi,
Your life to
Yes.
nyota yako hiyo imerudi.
be back. Your star to
Amen.
Dakika 7 kuanzia sekunde hii.
be back. 7 minutes
Yes.
In Jesus name.
from this second. Katika
Amen.
In Jesus name.
jina la Yesu.
Amen.
Katika
Amen.
In Jesus name.
jina la Yesu.
Amen.
Katika
Amen.
In Jesus name.
jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Inua mikono, sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Kamata mwizi.
Raise your hand and say, arrest a thief, arrest a thief.
Kamata mwizi, kamata mwizi. Yes.
Hallelujah. Yes.
Wengi watu wanaishi maisha sio yao,
Ndio.
Amen.
Most people are living their life which is not theirs.
wamekalia viti visivyo vyao.
They have seated on the chairs which does not belong to them.
Leo nakukalisha kwenye kiti chako Jesus name.
Today I sit you on your
Amen.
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 chair in the name of Jesus.
Ninawashusha waliokalia nafasi yako,
I take
Amen.
Ndio.
down those who are seated on your position, and I
ninakuweka kwenye nafasi yako mara 7 zaidi.
Amen.
put you in your position 7 times more.
Hallelujah. Nitakufundisha mpaka utadharau wote wanaopambana na wewe, utawadharau.
I will teach you until you despise all of them who are fighting against you.
Amen.
Hutakuwa na muda wa kuhangaika nao.
You will not have time to bother
Yes.
Wao wanapambana kiroho au kimwili, hawatakuweza.
with them. They are fighting in spirit, whether in flesh, they will never overcome you.
Nasema hawatakuweza.
I say they'll never overcome you.
Amen.
Hey, nasema hawatakuweza.
Hey, I say they'll never overcome you.
Amen.
Maandiko yanasema hakutakuwepo mtu atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Scriptures are saying there will be no one, there's no who will stand before you always, all the days of your
Amen.
Hakuna atakayesimama mbele yako.
life. And nobody will stand before you.
Hakuna atakayesimama mbele ya maisha yangu.
Nobody will stand before my life.
Katika jambo nikisema hili naenda, ukisema hili nafanya.
In a thing that I say I am going. If you say this, I do.
Hakuna mchawi, hakuna mtu atakayeweza kustop safari yako.
There is no witch, there is no anybody who can stop your journey.
Sema ayaya.
Say ayaya.
Ayaya.
Mwangalie usoni yako, mwambie nini kinakusumbua?
Look at your neighbor and ask him, what troubles you?
Mwambie anza kukisumbua.
Begin to trouble that thing.
Kuna watu bado hawajanielewa. Mwangalie usoni, mwambie nini kinakusumbua?
What is troubling you?
Anza kukisumbua.
Begin to trouble it.
Nini kinakutisha?
What terrifies you?
Anza kukutisha.
Begin to terrify it.
Nini kinakuogopesha?
What make you being afraid?
Anza kukiogopesha.
Begin to terrify it.
Aya.
Ay, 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 ay.
Mwangalie tena, mwambie nini kinakukimbiza?
What makes you to run?
Anza kukifukuza.
Begin to chase it.
Anza kukikimbiza.
Begin to chase it.
Mwangalie tena, mwambie nini kinakutamanisha?
Look at your neighbor again. Ask your neighbor
Anza kukitamanisha.
what makes you
Wengi unatamani kazi, unatamani ndoa, unatamani anza kuitamanisha, itakutamani.
most they wish marriage, work. Begin to make it have lust over you.
Kwa Yesu yote yanawezekana.